Wewe Muislamu unapoenda kuongea na watu wa kitabu, hakikisha unaongea naye maneno yaliyo mazuri, wataiamini Qurani. Hata mimi mbona Qurani naiamini kwamba ni kitabu kinachoongoza imani ya Kiislamu, mbona naiamini? Kwa hiyo hata Allah Biblia anaijua.
Tukiwa hapa hapo kwenye Agano Jipya, tumalizie na hili kwamba vitabu vya Agano Jipya vimeandikwa baada ya kuwa vimeandikwa vitabu nyaraka za Paulo. Yaani nyaraka za Paulo zimeanza ndipo tunakuja kupata Injili. Wakati kwa kawaida itakiwa ianze kwanza Injili ambayo ingewezekana hata Paulo mwenyewe awe ameipokea, lakini inaonekana Paulo anaanza alafu Injili zinafuata. Hii nalo limekaje kaeje ile? Tusije tukawa tumeipokea Injili ya Paulo kwa sababu Paulo anasemaga ile Injili yangu niliyowahubiria kama mmeipokea ndani ya zile zile nyaraka zake.
Asante. Pamoja na Paulo, kwa sababu ukisema kuandika, wale waliokuwa wanamsaidia Paulo kuandika, Paulo hakuishia peke yake. Tunakwenda sawa? Galatia 1:17 inasema hivi: wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi Dameski. Sawa? Lakini lilipofika swala la watu wa mataifa, yani Wayahudi walikuwa wanawalazimisha watu wa mataifa kwamba ili ionekane watu wa mataifa wamepokea Injili lazima watahiriwe.
Okay.
Sawa? Liliitishwa baraza Yerusalemu, kiongozi akiwa nani? Yakobo. Kwenye lile baraza wakasema tutawatuma Paulo na Sila. Kwa hiyo tayari Paulo alishakaa kwenye baraza la mitume. That's why alipokuwa anatoka walitoka nje wakiwa na neno moja. Ndio Paulo akatumwa yeye na mwenzake. Yaani mitume wakawatuma kwenye ile kanisa la Antiokia. Ni Paulo na Barnaba, sio Sila, sore. Ni Paulo na Barnaba. Wakatumwa na barua kutoka kwa mitume. Kwa hiyo tayari Paulo alishakaa na mitume. Kwa hiyo usije ukafikiri alijiandikia tu kitu kwamba yuko very isolated afa ameandika kitu chake tu. No, kuna kipindi wamekaa wote. Kwa hiyo alikuwa haongei tu kitu cha kwake. Kwa hiyo alikuwa anaongea, tungesema ana synchronize kwamba kutoka kile ambacho Petro ameongea anakuja kwake, kinaenda kwa kina Mathayo, kinakwenda kwa kina Yohana na wengine, kwa sababu mpaka wakati huo nani alikuwa ameuawa, nani yule Yakobo.
Okay.
Yeah.
Sasa ndio hicho ninachosema uwazaji, yani mpangilio. Tukisoma Biblia tunaona kweli Agano Jipya mpangilio anaanza Mathayo. Na Mathayo kweli atasimulia habari za Yesu tangu kuzaliwa kwake mpaka ukoo wake alivyotokea. Lakini wataalamu wanavyotafiti wanasema kwamba hizi zimekuja kuandikwa zile nyaraka za Paulo zikiwa tayari zimeshaandikwa. Kwa hiyo huo mpangilio huoni kama labda tusije tukawa tumechukua injili za kutoka kwa Paulo baada ya kupata zile original za wanafunzi wa Yesu.
Okay, sasa ninakuelewa swali lako. Kumbe swali lako ulitaka, yani kwa sababu
Paulo amechelewa kuja
kwa hiyo kitabu chake kiwe cha mwisho.
kiwe cha mwisho kama tu alivyopangilia vile.
Okay, sasa Biblia haipangwi hivyo. Yeah, Biblia haipangwi hivyo. Biblia inapangwa kwa chronological.
Okay.
Yani kwa mpangilio. Nini kilianza, nini kilifuata na mpaka kinaendelea. Zinaitwa Injili nne kwa sababu zote zinaeleza maisha ya Yesu.
Ndio.
Baada ya Injili zinafuata Matendo ya Mitume, kanisa limeanza. Umeona mpangilio huu? Baada ya kanisa kuanza na linatawanyika, alafu ndio zinaanza sasa kufuata nyaraka. Baada ya nyaraka kule mbele kuna barua za kichungaji, alafu baada hapo inafungia Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo kuna mtiririko unapewa. Yani badala ya kusema huku umesoma kitabu cha Mathayo, Yesu amezaliwa na mtiririko wake wote, alafu unaenda kule mbele tena unaanza tena malaika alikwenda kwa Mariamu. Sasa haiko hivyo. Na ndio sawa sawa hata kitabu cha kwenye Agano la Kale. Tunakwenda sawa? Unaona kimeanza kitabu cha Mwanzo, si ndio? Alafu Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
La Torati cha 5.
Kukuonesha nini? Kitabu cha Mwanzo, mwanzo wa uumbaji ulikuwaje? Kinakuja kitabu cha Kutoka, baada ya Mungu ameumba watu na amelichagua taifa la wana wa Israeli, anaanza kuwaeleza nini? Kinakuja kitabu cha Mambo ya Walawi, sheria gani ambazo hawa wana wa Israeli Mungu aliwapa ili na mataifa wajifunze. Ndio unaenda hapo kitabu cha Hesabu mpaka Mambo ya Walawi.
Alafu nakuja Kumbukumbu la Torati, baada ya wale watu wazima wamekufa jangwani, Joshua alipokuwa amevuka mto Yordani na wale watoto wa miaka 20, anawakumbusha kila ambacho Mungu alisema na baba zao kwa kinywa cha Musa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio unaendelea hivyo. Kwa hiyo kuna mtiririko. Ndio maana mtu anaposoma Biblia anauona mtiririko toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Isaya Biblia imesema Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo.
Mwanzo.
Kwa hiyo kuna mtiririko pale. Tofauti na Qur'ani. Qur'ani unaweza ukaenda hapa ukakutana na habari Surat Maryam sura ya 19. Unaenda unaenda unaenda, ghafla sura ya 62 unakutana tap. Angalia Mariam tulimpulizia humo. Sasa si kuna Surat Maryam kule? Kwa nini hizi habari hazikuwa kwa Surat Maryam kule? Ndio maana hata yule Maurice Bucaille akasema Qur'ani haina sequence. Sequence wapendwa, manake mtiririko. Msomi wa Kiislamu kwenye kitabu cha Bible, Qur'ani and Science, Maurice Bucaille, Mfaransa huyo aliyesilimu, kaandika hivyo. Lakini Biblia ina sequence, ina mtiririko. Ndio maana hata mtu hata kama ni mgeni anataka kusoma leo Biblia, akianza kusoma kitabu cha Mwanzo, akifika mpaka kitabu cha Ufunuo, anajua tumetoka wapi na tunakwenda wapi na pamebakije.
Sawa. Kuna jambo lingine ambalo linaongezewa kwamba kuna vitu vingine ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia si Mungu alifanya. Kwa mfano, Yakobo alipigana na Mungu akamshinda, akapewa ndio lile jina la Israeli. Sasa kuna hicho kitu ambacho Waislamu wakisema, wanasema hii Biblia inawezekana sio uvuvio aliowavuvia watu kwamba Mungu kwa uwezo wake kweli apigwe na mwanadamu.
Huko hayo ni habari ya kushindwa. Yaani ukikuta mtu ameshindwa.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Nianze labda kwa Waislamu.
Ndio.
Kila wakati mimi nimekuwa naonya kwamba Muislamu tafadhali, ukiweka dhana za namna hiyo utakuwa unaleta hoja za kijinga kabisa.
Ndio.
Ni sawasawa mimi, ngoja, si umeona hiyo Qur'ani? Nataka nitoe mfano tu. Ngoja nisome Qur'ani sura ya 15 aya ya 6.
Okay.
Nakupa mfano tu.
Ndio.
15 aya ya 6. Inasema hivi: na wakasema, ewe uliyeteremshiwa mawidha, hakika wewe ni mwehu.
Ndio. Okay.
Huyu aliyemteremshiwa mawaidha ni nani?
Mtume.
Mtume wa Uislamu Muhammad.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikienda na akili zao, watazamaji hapa tunajaribu kwenda na akili zao kama alivyoniuliza hapa, tuende na akili zao.
Ndio.
Kwa hiyo Muhammad mtume wa Uislamu mwehu.
Waliomuita hivyo ni makafiri.
Walio?
Muita hivyo ni makafiri.
Hayo unasema wewe.
Si hapo wanasema katika hicho kitabu hapo.
Ehe.
Kama yani si hapo anasema waliokuwa wanasema ni kina nani basi?
Sawa, kwa hiyo makafiri wamesema hakika wewe uliyeteremshiwa mawaidha wewe ni mwehu.
Ndio. Moyo. Ndio.
Si ndio? Haya. Wehu ulitokana na nini?
Si labda wanashindwa kuyaelewa yale mawaidha waliopewa kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu anakuwa na njia za ajabu. Kwa hiyo wewe kama kwa akili zako unatumia binadamu unaona huyu mtume wa Mungu. Si hata Waisraeli walikuwa wanawakataa mitume hivyo hivyo.
Asante sana.
Ndio.
Muhammad, kumbuka Muhammad alirogwa.
Okay.
Hilo usisahau.
Sawa.
Alirogwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa walipokuwa wanasema, yani hapa tunaongelea, yani kwamba atokee Muislamu anayeuliza maswali yasiyoenda shule.
Ndio.
Yani kwamba hawa wanasema hakika wewe uliyeteremshiwa mawaidha ni mwehu, wakijua kwamba huyu amefanya nini?
Ndio.
Amerogwa.
Okay.
Sasa swali linakuja, unapokeaje ujumbe unaoita wa Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtu aliyerogwa? Umeona hapo?
Okay.
Haya, tunarudi sasa kwenye swali lako.
Sawa.
Je, ni kweli
Yakobo alimpiga Mungu?
Yakobo alimpiga Mungu?
Ndio.
Jibu ni kwamba hapana.
Okay. Si umeshindana na Mungu na umemshinda?
Pale imesemwa Mungu, lakini Yakobo alipigana na malaika.
Ndio. Bado naye ni mtume wa Mungu kwa sababu nguvu za malaika unajua ndio nguvu za Mungu mwenyewe.
Kuna kitu huelewi hapa.
Sawa.
Nimekuambia hivi,
Ndio.
pale pametajwa kwamba Mungu ni kwa sababu yule malaika, ndani ya yule malaika Mungu aliweka jina lake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Kutoka 20:23. Anasema jitunzeni mbele ya huyo malaika, kwa sababu hata wasamehe, kwa kuwa jina langu liko ndani yake.
Sawa sawa.
Tunakwenda sawa?
Sawa.
Na ndio maana kwa kufanya haya ninataka nikufundishe kitu hapa.
Sawa.
Si ile ya Yakobo kupigana na Mungu ni Mwanzo 32 ule mstari wa Mwanzo 32, tusome pale.
Ndio.
Mwanzo 32 tuanzie mstari wa 22.
Sawa.
Inasema hivi: akaondoka usiku ule akawatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yoabu, akawatoa akawavusha mto, akavusha na vitu vyote alivyokuwa navyo.
Ndio.
Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja. Umesikia kauli hii?
Okay.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Ndio.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ndio.
Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka.
Ndio. Okay.
Umesikia hapa pamesema akakutana na mtu mmoja.
Ndio. Kabisa.
Sasa hapa hapazingatiwi hilo neno la kwamba Yakobo alikutana na mtu mmoja.
Ndio.
Kwa nini nasema Yakobo alikutana na Mungu? Sasa ndio nataka kukujibu sasa. Tuende kwenye Mwanzo ile 35. Nini kilitokea? Yaani ninachotaka ukielewe hapa ni kwamba mara ya pili tena unaona Mungu anamtokea Yakobo.
Ndio. Ndio. Okay.
Alafu tena anamwambia jina lako litaitwa Israeli. Umeona hicho kitu?
Ndio.
Ndicho ambacho nilikuwa nataka tukisome hapa.
Okay.
Ni kwa nini? Kwa sababu mara ya kwanza hakuwa Mungu. Kwa hiyo mara ya pili ndio Mungu analithibitisha. Anathibitisha sasa kwamba wewe
Israeli.
utaitwa Israeli.
Ndio.
Ngoja tusome hapo, nikufunulie hapo ili ujue sasa kwamba hiki ninachokisema, swali hilo la Waislamu kwamba pengine Mungu yani anashindana na wanadamu alafu wanadamu wanamshinda. Narudia tena huko ni kusoma maandiko kinyume alafu na kutokuelewa kwamba ni nini ambacho kinakusudiwa hapo.
Ndio.
Ehe, ni Mwanzo 35:10.
Okay.
Mwanzo 35:10 inasema hivi: Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Umeona hapa?
Okay.
Sasa swali, yule wa Mwanzo 32:28 ni yupi aliyemuita Yakobo utaitwa Israeli, na huyu anayekuja kumwambia huku?
Ndio.
Umeona hapa inasema Mungu akamwambia.
Okay.
Kwa hiyo kule alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na malaika. Ila huku sasa Mungu ndo anamtokea mwenyewe kuthibitisha kila ambacho walifanya na malaika.
Okay.
Asante.
Sawa sawa. Sasa turudi kwenye huko huko kwenye Agano la Kale. Kuna kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati inavyoonekana haijaandikwa na Musa, japokuwa hata hii hapa Biblia ya Kiafrika inasema kwamba kimapokeo uandishi wa Kumbukumbu umedhaniwa kuwa ni wa Musa, mtoa sheria na nabii, ingawa kitabu chenyewe hakidai hivyo. Ni wazo kwamba hata kwa kusoma juu juu sehemu zake fulani fulani, mfano masimulizi ya kifo cha Musa, nafikiri masimulizi ya kifo cha Musa yapo wazi, zilitoka katika chanzo kingine cha habari. Haya, na hapa juu kabisa nasemaje? Jina Kumbukumbu la Torati linatokana na tafsiri potofu ya 70 ya msemo katika 17:18. Mfalme alipaswa kuandaa nakala ya sheria hii.
Kifungu hiki cha maneno kilitafsiriwa katika Kigiriki kuwa Deuteronomion Tout, kwa tafsiri sisisi sheria ya pili. Kwa hiyo hapo kuna vitabu kama hivi ambavyo tunasema labda kimeandikwa na Musa, lakini hata hii Biblia ya Kiafrika inakataa kwamba haijaandikwa na Musa. Na hapo tunasema tuna Torati, Musa alipewa Torati, ile Torati iko wapi? Na wao sasa wanasema hii Biblia jamani imechakachuliwa, kwa nini tuletewe Kumbukumbu la Torati tusiletewe Torati lenyewe? Biblia ya Kiafrika nayo bado inadai hivyo hivyo kama wanavyodai Waislamu.
Asante. Maelezo ambayo Biblia ya Kiafrika inaeleza na yale ambayo Waislamu wanayatoa ni tofauti.
Ndio. Okay.
Utofauti wake uko hapa. Ninarudi kwenye lile nililolisema kwamba tunaposema Musa ndio aliandika, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Musa sio kwamba yeye ndio alikuwa anaandika mwenyewe.
Alishika peni, ndio.
Musa alikuwa na watu wake waliokuwa wanaandika, ila yeye ndio alikuwa na dictate, alafu wale wanafanya nini?
Sawa. Ndio. Ndio. Wanaandika.
Wanaandika. Na hawa kwenye kitabu cha Biblia ya Afrika wamesema, kwa mfano kifo cha Musa,
Ndio. Tunasomaga ule mstari unasema Musa akafa akazikwa.
Musa akafa. Yeah. Sasa hoja.
Na hakuna anayejua kaburi lake lilipo.
Yes.
Na Musa ndo aliyeandika hiyo Kumbukumbu la Torati.
Sasa
Yaani tufanye amedictate kuandikiwa hivyo.
Asante sana. Wakati sasa hiyo Kumbukumbu la Torati 34 ambayo ndio inahusu kifo cha Musa, aliandika ni Joshua.
Okay.
Umeona hapo sasa?
Ndio.
Ndio maana narudi pale pale nimekuambia Musa alikuwa na watu naye ambao wanaandika. Hebu ngoja tusome kwa Joshua.
Sawa, wakati tunatafuta Joshua hapa naendelea na kuhusu kitabu cha Kumbukumbu. Kitabu hiki kina utata na kina nyongeza kadhaa za baadaye. Hata hivyo kuna muundo wa msingi wa agano uliomo katika uandishi wake. Hii inakaribia sana mapatano ya Mashariki ya Kati ya zamani. Hali ya kiujumla ni ya kusii kuwa waaminifu kwa agano. Kitabu cha Kumbukumbu kimeandikwa kwa mtindo wa uhosia wa mwisho. Kimapokeo, uandishi wa Kumbukumbu umedhaniwa kuwa ni wa Musa, mtoa sheria na nabii, ingawa kitabu chenyewe hakidai hivyo, yani kinakataa.
Yaani kinakataa kwamba sio cha nani?
Sio Musa aliyeandika.
Ndio maana ninachosema ninamaanisha hivi.
Ndio.
Ukisema sio Musa aliyeandika, yani maana yake ni kwamba Musa ndio alishika peni.
Yani hata kama kwa mfano unaweza kusema mtu akuandikie kwamba hakusema hata watu wale wamwandikie, bwana andika hivi sasa hivi, sasa hivi andika hapa, sasa hivi andika hapa. Na ndio maana hiki kinaitwa Kumbukumbu la Torati, japokuwa sisi tunachojua Musa alipewa Torati, sio Kumbukumbu la Torati.
Sasa naomba nisome kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 14.
Sawa.
Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Umeelewa nini hapo?
Kwamba Bwana alikuwa anamwambia Musa, akaenda akamwambie Yoshua, maana yake Yoshua ndo ataandika.
Afanye. Ndio maana hapa nikakuambia kwamba kama mtu akisema Musa ndio atataka, yani alitakiwa ashike kalamu mwenyewe Musa, jibu ni kwamba hapana. Musa alikuwa na watu waliokuwa wanafanya hiyo kazi. Miongoni mwa watu hao ni nani? Ni Yoshua. Na hata hapa Mungu anaongea na Musa alafu anasema haya niliyokuambia yaseme kwa nani?
Kwa Yoshua.
Kwa Yoshua.
Okay.
Tunakwenda sawa?
Tunaenda sawa.
Kwa hiyo maana yake Musa alikuwa anapokea maagizo, lakini kuna watu wanaofanya nini?
Wanaoandika.
Wanaoandika.
Okay.
Turudi sasa kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye kifo cha Musa.
Ndio. Ndio.
No, sasa tusiende kwenye kifo cha Musa, tuende kwenye kitabu cha Joshua.
Ndio.
Joshua 1:1. Sikiliza Mungu anavyoongea na Musa. Anaongea na Joshua.
Ndio.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa, mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akisema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Okay.
Umeona sasa hapa?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hapa Joshua anapokea kijiti kutoka kwa nani? Kwa Musa.
Kwa Yoshua, kwa Musa.
Kwa Mungu ametoa kijiti sasa kwa Musa, kampa nani? Kampa Joshua.
Akampa Yoshua.
Kwa nini Mungu amechukua kijiti kwa Musa anampa Joshua? Tumesoma kwenye Kutoka kwamba yale yote Musa ninayokuagiza yaseme kwa nani? Kwa Joshua. Kwa hiyo Joshua ndio alikuwa anatunza maagizo yote ambayo Mungu alikuwa amempa Musa.
Sawa, yani sasa Musa si alikuwa anapewa Torati, hata kama afanye yeye, hata Yoshua angeweza kuandika kwamba Torati, maana yake anaandika tu Torati ambayo amepewa Musa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiki tulichonacho sisi ni kumbukumbu la Torati, maana yake lazima kuna hilo Torati yenyewe.
Asante sana. Ndio hicho ninachokuambia. Torati yenyewe ipo. Nimekuambia kumbukumbu linaitwa kumbukumbu la Torati kwa sababu limeandikwa ng'ambo ya Yordan,
Okay.
ambako wana wa Israeli wale wote waliovuka pale ni wale waliokuwa chini ya miaka 20, baada ya kwamba wazee wao wamekufa kule jangwani. Kwa hiyo kule ndio ambapo Joshua sasa anaendelea kuwakumbusha wale watoto wa miaka 20.
Okay.
Na wakisema hakuna kwamba Musa hakuwa na Torati, hebu angalia hapa kitabu cha Malaki.
Okay.
Nikusomea hapa kitabu cha Malaki, tujifunze hapo.
Ndio.
Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu.
Ndio. Okay.
Torati inaitwa Torati ya nani?
Ya Musa.
Na tukisema Torati ya Musa tunakusudia vitabu vingapi?
Tunakusudia vile vitabu vitano.
Vitabu vitano vikiwa vya Torati, kwa sababu Musa ameandika na kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 90 ile ya kwamba utusaidie kuhesabu siku zetu, ile ni ya Musa.
Sawa.
Sasa ndio hapo ninarudi, wale watu waliokuwa wanaandika walikuwa wanaandika kwa kujua kabisa kwamba hiki ndicho ambacho Musa ameagizwa.
Okay.
Na hapa panasema ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
Na swali lilo kwa linafuata lilikuwa linahusu Zaburi. Zaburi inaonekana ile Zaburi kwa sababu tunasemaga ni kitabu cha Daudi. Tunaona Zaburi inaishia 72 mstari wa 20. Nikisoma huku inaniambia zimekwisha Zaburi za Daudi mwana wa Yese mstari wa 20. Huku nikisoma 72:20 inaniambia maombi ya Daudi mwana wa Yese yamekwisha. Yanaishia 72 mstari wa 20. Sasa nilikuwa nauliza kwa hizi 73 ni Zaburi za nani tena? Kwa sababu Zaburi tunajuaga ni ya Daudi.
Okay. Ni Zaburi za Asaf. Kwa sababu ukisema Zaburi manake nyimbo. Nikupe mfano.
Hatumaanishi kwamba ni vitabu vya Daudi. Yaani Zaburi huwa hatusemi kwamba ni kitabu cha Daudi.
Shida moja iko hivi, nyinyi huku ndio mnafundishwa kwamba ni vitabu, lakini Zaburi maana yake nyimbo
Ndio. Ndio. Lakini za Daudi.
za Daudi. Sasa kuna nyimbo za Daudi baada ambazo zinaishia sabuni,
Okay. Ambazo zinaishia 72:20. 72:20.
Sasa kuanzia 73 mpaka 89 umumu wamekuambia hizo ni za nani? Wasomee watu hapa.
Zaburi ya Asaf.
Ya Asaf. Sasa Asaf ni nani? Ndio wanakwaya.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ukisema Zaburi maana yake unamaanisha nyimbo. Kwa hiyo nyimbo zote zimewekwa sehemu hii, sehemu moja.
Moja.
Ndio maana kwenye kitabu cha Wakolosai kinasema huku mkimwimbia Mungu kwa zaburi na tenzi za rohoni. Zaburi ndio hizi 150, ukitaka kuimba unaimba. Ukisoma ukitaka Zaburi ya 23, si nasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Ndio.
Kila mmoja anaimba. Mwingine ataimba Bwana ni mchunga wangu anipenda mimi. Kuna kwaya wanaimba huo wimbo, si ndio?
Ndio.
Yaani kwa nini? Kwa sababu ni zaburi, ni nyimbo.
Okay.
Sasa wakitokea rafiki zetu Waislamu, wao wanajua tu zaburi ni kitabu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kusema kitabu tena wanasema cha Daudi, eh? Kwa hiyo walitaka waone Daudi peke yake.
Okay.
Huo ni ufahamu mdogo wa maandiko, na nashukuru umekuja kuuliza hili swali. Ukisema zaburi maana yake nyimbo, na katika hizo nyimbo ukienda hapa Zaburi ya 90, nataka usome mwenyewe hapa. Zaburi ya 90 inasema hivi, tutafute hapa tuone Zaburi ya 90, huyu ni nani? Haya, wasomee watu hapa, Zaburi ya 90 ni ya nani?
Sala ya Musa mtu wa Mungu.
Asante sana.
Okay.
Umeelewa sasa hapa?
Naelewa.
Sala ya Musa mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Lakini Musa ndio aliandika vile, Musa ndio anayehusika na vile vitabu vitano vya Torati, si ndio?
Ndio kumbukumbu. Ndio.
Lakini unaona na huku kumbe kuna nyimbo pia Musa alikuwa anaimba, lakini hazijawekwa kwenye Torati, zimekuja kuwekwa mahali pake kwenye nyimbo.
Okay. Hapo sasa nakupata.
Hapa sasa unaanza kunipata.
Kwenye Zaburi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui?
Kama Zaburi zina mtu mwingine tofauti na Daudi. Nilikuwa najua Zaburi ni ya Daudi, Torati ya Musa.
Sasa ninajua ufahamu huo uliupata kutoka kwenye vinywa vya Waislamu. Baada ya kuwasikia. Na Daudi alipewa kitabu cha Zaburi.
Ndio.
Sasa sio sawa. Sio sawa. Haya. 101. Zaburi ya Daudi.
Zaburi ya Daudi.
Umeona? Yaani ukienda hivyo Zaburi yote watakuambia hii ya fulani, hii ya fulani. Kwa sababu gani? Ni nyimbo. Kama ingekuwa tu kitabu hivyo kingechukuliwa kwa Musa, Zaburi ya 90 ingeenda kuwekwa kwenye Torati. Na hiki ndicho nilichokisema, Biblia ina mfuatano.
Okay.
Kitu ambacho Korani hicho kitu hamna. Rafiki yangu Muislamu, pokea elimu hii ninayokupa leo.
Mwalimu, maswali kwa upande wa mapungufu kwenye Biblia yameisha. Labda kama tutahamia kwingine, lakini kwa sasa hivi sawa.
Naomba nihitimishe hapo kwenye Biblia.
Ndio.
Hii Biblia ambayo simulizi ulikuwa unanihoji nayo leo, vile vile ilivyo na unavyoendelea kunihoji, lakini ndio ambayo imebeba unabii na historia nzima ya dunia.
Ndio. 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 Okay.
Vile vile ilivyo kwamba dunia ilianzaje na dunia itaishaje.
Okay.
Hakuna kitabu kingine.
Lakini hiyo Biblia ndio inayosema kwamba chuma kinachimbuliwa ardhini, wakati tunajua chuma kinatoka juu kutoka kwenye chanzo cha Qur'an.
Korani sinasema chuma kilishushwa.
Ndio.
Lakini Biblia inasema kinachimbuliwa chini.
Kinachimbuliwa ardhini.
Kwa nini? Kwa sababu yani na mwanasayansi yoyote hata kuambia eti chuma kinatoka juu.
Sawa.
Kwa hiyo ninataka nianze hivi. Biblia, neno Biblia liko ndani ya hicho kitabu chenyewe.
Okay. Neno Biblia kwenye kitabu gani?
Biblia lenyewe. Kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana.
Okay.
Nikusomea hapa. Kwa sababu watu wengi wanapoona hapa juu pameandikwa Biblia ni kama wanajiuliza, limetoka wapi hili neno?
Limetoka wapi hilo neno? Ndio.
Yeah.
Okay. Kumbe Yohana ameandika.
Yohana 21:25. Sasa hapa naenda kusoma katika lugha yake ya asili ya Kiyunani.
Okay. Sawa. Sawa.
Inasema hivi. Hebu unaweza kutusomea kwanza kwa Kiswahili hapo.
Pia kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa.
Sasa hilo neno vitabu hilo mimi nataka niisome.
Ndio.
Niisome hapa ili tujue neno Biblia limetoka wapi.
Ndio.
Inasema hivi. Anasema estini dekai alapola ha epoensei Yesus hatina en grafetai katheheni auton oimai ton kosmon horeseni ta grafomena Biblia.
Okay.
Na hapa chini ya Biblia, hebu wasomee watu pameandika nini chini ya neno Biblia?
Biblia books.
Yes.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo katika Kiyunani ambayo ndio lugha ya asili ya Biblia katika Agano Jipya, mkusanyiko ule wote niliokuwa nakuambia ndio wamekusanya, kilikuwa kimoja kimoja kinaitwa Biblos.
Ndio.
Lakini wamekusanya sasa vimekuwa vingi, ndio maana vinaitwa nini? Kwa maana ya books. Sasa huu mkusanyiko huo ndio ambao unamsaidia huyu mtu kwamba aweze kumwamini Yesu na kujua kabisa kwamba Yesu ni kweli na anapaswa kuaminiwa na anapaswa kufuata. Kinyume cha hapo imekula kwako. Nitumie lugha hii, maana nikisema kinyume cha hapo utakuwa umepotea, wengine hawaelewi. Nataka kutumia lugha ambayo wote wanaijua. Kinyume cha hapo imekula kwako. Ndio maana Qur'ani, Allah japo sio Mungu anayemwabudu wa Kristo, lakini kwa uaminifu kabisa akawaonya Waislamu. Wewe Muislamu unapoenda kuongea na watu wa kitabu, hakikisha unaongea naye maneno yaliyo mazuri. Kwa nini? Na unapoongea naye tanguliza kauli hii, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu, yani nyinyi Waislamu ile Qur'ani, na tunaamini yaliyoteremshwa kwenu ninyi watu wa kitabu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja. Aya ya 47 ndio Allah anawakumbusha Waislamu. Ni nini hicho ambacho Muislamu anatakiwa waambie watu wa kitabu wameamini? Anasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani. Kumbe kwa Waislamu wamefunuliwa nini? Qur'ani. Allah anaendelea, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Qur'ani.
Hata mimi mbona Qurani naiamini kwamba ni kitabu kinachoongoza imani ya Kiislamu, mbona naiamini? Kwa hiyo hata Allah Biblia anaijua. Kwa hiyo kama Allah alishatoa onyo kwa Waislamu, akitokea Muislamu leo akakwambia kama huyo KSD, sema tu mimi sijawahi kukutana naye ana kwa ana, lakini ningekutana naye najua angecheza na aya nyingi ndani ya Biblia, mimi ningerudi kwenye aya hii ya Qur'ani kwamba KSD, tangaza kwanza, umeamua kumpinga Allah wakati Uislamu wako umeupata kwenye Qur'ani, na kwenye Qur'ani Allah ndio kawapa, amesema amewapa Wakristo Biblia. Hicho unachosema imeharibiwa lini? Imeharibiwa baada ya Allah kutupa Wakristo Biblia, au imeharibiwa kabla haja, yani ikiwa kwa mtume wako kabla hajafariki au baada ya kufariki? Ukifika hapo, hata Muislamu tu anayenisikiliza sasa anaona kweli kuna logic. Ustadh Danieli anaongea logic. Kwa hiyo ili mtu aweze kupata uzima wa milele lazima aiamini Biblia. Hasa hapa tunaongelea wewe Muislamu uiamini Biblia. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani sura ya 3 aya 55 imekuambia wewe Muislamu, inasema ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi na nitakuleta kwangu, na nitawaweka wale waliokufuata kuwa juu dhidi ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Sasa umeona, hiyo ni Qur'ani sura ya 3 aya 55. Waislamu wanaamini Isa ndio Yesu, kwamba kumbe Isa alinyakuliwa kapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wale wafuasi wake wa Isa, kwa mujibu wa Qur'ani, kitendo cha kwamba mimi nimemwamini Yesu, hadhi yako unatoka chini unakuwa juu, kwa mujibu wa Qur'ani. Hapo sijagusa Biblia. Umeona?
Okay. Hapo nimekupata.
Kwa hiyo Biblia, mtu akisema leo, akisema Biblia sio kitabu cha Mungu kama baadhi ya Waislamu wanavyoropoka, yaani ajue anajifungia geti la kuingia kwenye uzima wa milele. Yaani kama geti lilikuwa moja, kaongeza la pili. Kwa nini? Manake amempinga Yesu. Kwanza amempinga Allah, kasema nini kuhusu Yesu? Kwa hiyo kaipinga na Qur'ani. Sembuse itakuwa Biblia. Na Allah kaishusha Biblia. Kwa hiyo wito wangu kwenye eneo hili, ninaomba Muislamu popote ulipo, tafadhali muamini Yesu aliyetajwa ndani ya Biblia. Na ukitaka mimi nitakuombea. Mbona wenzako wengi tu nimewaombea? Namba yangu ya simu ni 0755 680101. Na kama ukitaka basi tembelea YouTube channel yangu ambayo inaitwa Bayanat DMTV. Yani BAYANAT DMTV. Tutaongea mengi na utafaidika. Asante sana Simulizi kwa jukwaa hili kwamba nimewatembelea hapa kwenu na umenipa nafasi ya kuongea na Waislamu, hasa wale waliokuwa na maswali kuhusu Biblia. Mungu awabariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.